Hapa ni Afrika, hapa ni Tanzania, hapa ni Iringa, hapa ni wilaya ya Kilolo. Sasa moja ya shughuli tunazofanya huku ni shughuli za kilimo. Baadhi ya maeneo yameegama kidogo, ni maeneo ya mabondeni, maeneo mengi actually. Hii wilaya ya Kilolo ina maeneo mengi yenye miinuko, milima na mabonde, milima na mabonde. Kwa kuna kilimo cha miti, kuna mahindi, kuna miparachichi na vitu vingi sana, na baridi hapa imekaa vizuri. Kwa msimu kama huu ambao ni mvua bado hazijaanza kunyesha, namna ya kupata maji kwa ajili ya kilimo kwa huku naweza kupata kwa namna mbili. Kwa hapa kwa mfano location hii ambako unaona tumelima, tunaweza tukapata kutoka kwenye mfereji. Kuna mfereji ambao uko ukanda huu wa juu, kwa upande wa juu kule juu kule, kwa hiyo tunafungulia maji yanashuka, tunakuwa tunamwagilia huku na tunakuwa tunapeana zamu. Alternative ya pili ni kwa kutumia chemchem. Kuna maji ya chemchem hapo chini na kuna mfereji unapita kule ambao unakuwa na maji mwaka mzima, hata hii chemchem hapo haikatiki. Endelea kufuatilia mpaka mwisho wa makala hii, nitakupeleka pia kwenye chemchem ukapate kuiona. Sasa huku kuna kitu ambacho tumetengeneza leo hapa, nitakuonesha. Kwa sababu ya huo mwinuko na kwenda kuchota maji kule kupandisha huku ni gharama, yani inahitaji nguvu zaidi. Kwa hiyo leo kwa sababu huko kumeinuka, nikaonelea tufanye hivi, tuchukue hii mianzi hii tumeiunganisha kule juu tukapitisha hapa kwenye hili tuta. Kwa hiyo baadaye tutapiga vimfereji huko ili maji yaweze kufika hapa, itabidi yapite ndani ya huu mwanzi huu unaoona. Kwa hiyo tuta ya connect tu pale, yatakapokuwa yanatiririka chini yanaingia pale, yanakuja yanatokea huku, yanaendelea kumwagilia upande huu. Kwa hatakuwa na haja ya kubomoa hili tuta. Na kama unavyoona huku kumekatwa, huku tumekata huku kwenye vipingili hizi, huko tumefunga na karatasi kwa ajili ya udongo usiingie ndani, kwa sababu hapa kwenye pingili kunakuwa pameziba. Kwa hiyo panakatwa hivyo, halafu panatobolewa kwa ajili maji yaweze kupita. Hiyo ni alternative ya kwanza. Alternative ya pili, twende nikakuoneshe, ambayo ni maji ya chemchem, maji kutoka kwenye chemchemi ambayo sasa kuyapandisha sio kwamba ni issue sana, lakini inahitaji nguvu zaidi, kwa sababu hapa hatutumii, mpaka sasa hatutumii pump. Kwa hiyo tunachukua na mikono kwenye vindoo tunapandisha kwenda kumwagilia. Aha. Hata sasa kuna baadhi ya parachichi chache kama 10 ziko upande wa juu kule, huwa tunamwagilia. Wakati huu wa jioni tutakuja kuchota maji hapa. Kama unavyoona chemchemi hii mwaka mzima haikatiki, maji hayakatiki hapa muda wote hapo. Kwa hiyo tunachota tunapandisha kwenda kumwagilia kule. Yes, unakoona huko tulikolima na matuta ya juu pia na mengine, na sio sisi tu, hata upande wa huko hapa jirani hapa unaona kabisa kuna maharage yameoteshwa hapo, kuna njegere, kuna mahindi pia ambayo yanamwagiliwa na maji haya. Lakini ukiachana na haya, kuna mfereji pia, mfereji ambao mwaka mzima unapitisha maji misimu yote, ndio huu hapa mfereji huu kama unavyouona kuna maji yanatiririka. Angalia tu vizuri hapo utaona kuna maji hayo yanatiririka. Mdogo mdogo huu umechafuliwa chafuliwa na baadhi ya madude dude, lakini unaweza uka appreciate ukaona maji hayo yanavyotiririka. Kwa hiyo na haya pia watu wanatumia kunywa, tunatumia kunywa wakati mwingine ukiwa unalima hapo umekamatwa na kiu vizuri, na kunywa vizuri haya, wala hamna shida. Na unaona hapa pia kuna mdau kaotesha bustani yake vizuri tu, na atakuwa anamwagilia na maji. Kwa hiyo ukiwa kwa mfano na shamba kubwa na unajiweza, unachukua pampu ile unatia mafuta kama ni diesel, kama ni petrol, unawasha, unavuta maji, unamwagilia huko. Hiyo ni alternative ya pili, ukiachana ile ya kwanza ambayo tumesema ni maji ya mfereji ambao unapita ukanda wa juu. Kwa hiyo ni rahisi kufungulia tu, kutengeneza vifereji vidogodogo kwa shambani, yanashuka. Hapa unaweza ukaona kuna miwa, kuna lots of vitu vizuri. Hii ni Afrika, hii ni Tanzania, hii ni Iringa.
Ndio maana nasema siku zote ni kwamba Afrika na Tanzania na Iringa pia na Kilolo hapa tumebarikiwa sana, tuna kila sababu ya kujivunia hivi vitu vya kwetu kabisa ambavyo Mungu ametubariki navyo na tunapaswa kuvilinda na kuvitumia vizuri. Yes, unaweza ukaona kule pia kuna mdau huyo ambaye yeye anakuwa na gema ulanzi. Kwa hiyo ametengeneza nini? Ametengeneza amekatia miti yake kwa ajili ya kujiandaa kwa msimu ujao wa kugema ulanzi. Sasa hivi ulanzi hamna kwa sababu ni msimu wa kiangazi. Amesha katia hiyo mianzi vizuri, ile ambayo imekomaa sana ameiondoa. Kwa hiyo mipya itachipua mingi tu huko chini, ambapo baada ya muda ndo atakata kwa ajili ya kugema sasa ulanzi humo. Yes, kwa hiyo kuna mambo haya ambayo ni mazuri sana ya Kiafrika. Unaona hapa kuna viumbe hai wengi tu wako humu chini. Mambo mazuri kabisa. Kwa hiyo tuendelee kujivunia nchi yetu, Afrika yetu, wilaya yetu ya Kilolo, mkoa wetu wa Iringa. Alright. Mtazamaji wa Mapi African Channel, nakusihi tu kwa wewe ambaye bado huja subscribe katika channel hii, fanya hivyo kwa kubonyeza subscribe hapo chini, bonyeza like kama umependa makala hii, lakini pia kama unapenda kupata notification kila tunavyoweka makala katika channel hii ya Mapi African Channel, bonyeza alama ya kengele. Mimi ni msimulizi wako Mapinduzi Mtembezi. Bye bye kwa sasa, tukutane katika makala ijayo.